Deni humfanya mtu asiwe na nguvu ya kutawala, bali aingie katika nguvu ya utumwa. Mithali 22 mstari wa 7. Mithali 22 mstari wa 7. Kushughulikia ama kushinda roho za madeni. Ishu ya madeni ni ishu ambayo inamkumba karibia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atoe njia. Kwa sababu ishu ya madeni pia nayo Roho wa Mungu amenifundisha namna pia nayo inavyozuia uchumi wa mtu kwenda mbele. Inavyozuia uchumi wa mtu kwenda mbele. Madeni yanaweza yakakamata uchumi wa mtu kwenda mbele, anaweza kuzuia uchumi wa mtu usiendelee mbele kama inavyotakiwa. Kwa ukajikuta unapata hela ndio, unafanya vitu ndio, lakini yani pesa uchumi wako usiende kama ambavyo unatamani uende kwa sababu ya mambo yanayoendelea nyuma, na nitakuelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma Mithali 22:7 nasemaje?
Mithali sura 22 mstari wa 7 inasema, tajiri umtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshwaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hilo neno akopaye ni mtumwa wa mkopeshaye. Maana yake ni nini? Deni linakufanya ama linakuingiza katika hali ya utumwa. Kwa deni humfanya mtu asiwe na nguvu ya kutawala, bali aingie katika nguvu ya utumwa. Na niliwafundisha kuna tofauti kati ya mkopo na deni. Mkopo ni nini? Mkopo ni pesa ambayo unaichukua kwa mtu ama kitu unachochukua kwa mtu, alafu mnakubaliana kurudishiana kwa muda fulani. Ule muda unapopita inakuwa sio mkopo tena, inabadilika kwa nini? Deni. Sasa hilo deni ndio kifungo chenyewe ambacho kinamtoa mtu katika hali ya maisha ya kawaida na kinamuingiza katika hali ya utumwa. Hii ni roho pia ambayo inaweza ikakandamiza uchumi, na nitaonesha inafanyeje kulingana na Mungu alivyonisisitiza nifanye hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema mkopo ni pesa unaichukua kwa mtu ama kitu unachochukua kwa mtu, alafu mnakubaliana kwa muda fulani kurudisha. Ule muda unapopita linaitwa deni, na hapo ndipo utumwa huwa unaanzia. Fuatilia hata mnapokuwa mmekubaliana na mtu kwamba naomba nipatie pesa kiasi fulani nitakurudishia kesho kutwa. Tuko pamoja?
Amina.
Kesho ukikutana naye yule mtu unamuogopa? Si unamwona kawaida tu, unamsalimia na maisha yanaenda.
Amen.
Ila kesho ikishapitika, kesho kutwa mlioahidiana ikishapita, hali huwa inabadilika. Yule ambaye alikuwa haogopi anaanza kufanyeje? Kuogopa. Yule ambaye alikuwa hawazi anaanza kuwaza. Kwa mkopo na deni vina tofauti. Na pia kama tulivyoelezwa, deni lina uwezekano mkubwa kabisa wa kufunga uchumi wa mtu. Lina uwezekano mkubwa kabisa wa kuzuia maisha yako kiuchumi yasiende mbele.
Amina.
Uwezekano mkubwa upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika haya maandiko afu utakuja kusoma mwenyewe. Mithali 22:26 hadi 7, afu andika Zaburi 37:21, alafu andika Mithali 3:9 hadi 10. Narudia tena, Mithali 22 mstari wa 26 hadi wa 27, Zaburi 37 mstari wa 21, Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Madeni inaweza ikawa roho pia. Kuna madeni na kuna roho ya madeni. Roho ya madeni manake sasa ilikuwa sio madeni tena, yule mtu anaanza kuendeshwa na ile roho inaitwa ni roho ya nini? Ya madeni. Manake yule mtu hawezi kuishi Hata kama ana hela, yani atajisikia tu akope. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yani kuna roho fulani huwa inamsukuma mtu kujikuta anafanya kitu ambacho hata hayuko tayari kukifanya. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu amenielekeza kidogo hapa ama ameniongelesha namna ya kuweza kushindana na haya madeni, kwa sababu ni roho na ni nguvu ambayo adui pia anaitumia kufunga uchumi wa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yule mtu anayekudai anapokuwa ananungunika, yale ni maombi, ni kama anakuwa anakuombea mbele za Mungu. Kila mmoja hapa anajua ulishawahi kudai, si ndio? Ulishawahi kudai, lakini pia uliwahi kudaiwa.
Amina.
Unajua kwamba ukipata shida, hata mtoto akiumwa, pale pale unawaza, fulana angekuwa amenipa hela yangu, ningemsaidia mwanangu asingefanyeje? Asingeumwa. Unakuta kuna manunguniko mengi, hata kama ile pesa tayari angeikwisha kulipa, bado huo ugonjwa ungekuja na bado ungekoswa hela ya kumlipa, ya kumsaidia mtoto wako ili apone.
Oh yes. Amen.
Ila kwa sababu kuna mahali unadai, lazima kuna manunguniko yatakuja ndani.
Amina.
Jamaa angekuwa amenipa hela yangu, nadhani hii tatizo lisingefanyeje. Lakini kumbe pengine angeisha kupa hela yako, bado ile tatizo lingetokea na bado hata ni jinsi ya kulishughulikia bado usingeweza.
Isingekuwepo. Amina. Amen.
Ila kwa sababu unajua mahali kuna pesa yako. Sasa yale manunguniko yule mtu anapokuwa ananungunika ni kama maombi pia mbele za Mungu. Kunakuta pia hata uchumi namna unavyopaswa kwenda sivyo unavyopaswa fanyeje kwenda. Mungu aachilie rehema leo katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina inaeleweka.
Amen.
Sema tena amina nzuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa njia ya kwanza, namna ya kwanza ya kushinda ama kupambana na hii issue ama roho za madeni. Haleluya.
Amina.
Namba moja, unapaswa kujifunza kumtumikia Mungu kwa mali zako. Tunajikuta mara nyingi tunaingia kwenye hivyo vitu kwa sababu uchumi wetu Mungu hayuko pamoja nao. Pesa zetu, mali zetu. Hapa wengi ukiingia kwenye maombi utamuomba Mungu akupe hela, ila Mungu akisha kukabidhi pesa haumuombi namna ya kuzitumia zile pesa. Kwa wengi tunashindwa kumtumikia Mungu kwa mali zetu, tunashindwa kumtumikia Mungu kwa fedha zetu. Kwa sababu hiyo Mungu hana sehemu katika mali zetu, Mungu hana sehemu katika uchumi wetu. Kwa tunajikuta tuko peke yetu, kwa pesa tunaitumia tunavyotaka, mali tunazozipata tunazitumia tunazotaka. Ndio maana adui anapata nafasi ya kuingia na kuingiza watu kwenye mitego. Ninakuombea kuanzia leo huo mtego ukuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa namba moja, unataka kuchomoka kwenye hii hali ya madeni. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumtumikia Mungu kwa mali zako. Usimwombe Mungu tu akakupa pesa alafu baadaye ukafanyeje? Ukishapata pesa hutaki kumhusisha Mungu kwa habari ya pesa uliyoipata. Kila mmoja hapa akishapata pesa inakuwa ni tamu. Kwa kumhusisha Mungu kwamba nimepata pesa kiasi fulani, Mungu naomba nisaidie namna kuitumia. Wengi hatuko hivyo na tupendi sana kumshirikisha Mungu katika mapato yetu, katika mali zetu. Haleluya.
Amina.
Hiyo iko Mithali 3:9-10, utasoma hapo na Mungu akusaidie. Sema amina nzuri.
Amen.
Namba 2, usiogope anayekudai. Mimi hivi vitu nakuambia nime experience pia hivi vitu. Hii kitu ya kuogopa anayekudai inafanya kwanza pasiwepo na makubaliano katikati yenu. Pengine hata yule mtu anayekudai anataka kusamee au anataka kuambie, bwana nakudai milioni 5. Naona kwa kweli unavyopitia haya mateso, mimi nimekupunguzia tu. Hata kama una moja fanyeje, niletee. Au nilikuambia lazima niletee milioni 5 yangu kama ilivyo. Lakini kwa sababu ya hali unayopitia na mimi pia huku nina mahitaji yangu, basi milioni 5 usilete kama ilivyo. Hata ukipata 200,000 fanyeje, niletee.
Lete.
Hata ukipata shingapi niletee. Sasa kwa sababu ukishamuogopa, makubaliano ya namna hiyo hayatakuwepo.
Amina.
Kwa namna ya kushinda hii hali ya madeni, usiogope mtu anayekudai.
Amen.
Ongea naye,
Amina.
salimiana naye.
Amen.
Ukimwona yule pale, nenda fesiana naye.
Oh yes.
Akikutukana akaongea maneno mabaya ni sawa, ni haki yake, ni hela yake, sema amina.
Amen.
Lakini usikimbie, unaanza kuwa na pressure.
Ukimuona umeshakimbia, mwisho wa mwisho uji kuangukia hata mahali ambapo hapa haufai kuangukia kwa sababu ya uoga, hofu. Jamani, mtu akishakupa hela yake na ule muda wa kurejesha umepita, habadilikagi kuwa simba. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anaendelea kuwa mtu yule yule. Ila shetani sasa anachokifanya anakuja anakupa hofu, anakupa woga. Akishakupa hofu na woga, anatumia hiyo njia kuhakikisha anakubana kwenye hiyo kona na anaendelea kufunga na kuharibu uchumi wako. Kuanzia leo hataweza katika jina la Yesu. Na katika kulipa nimesema unaweza kukuta unadaiwa sehemu mbalimbali, unadaiwa maeneo mbalimbali. Sasa wewe cha kufanya pale, lazima uorodheshe madeni yako. Andika kwenye daftari madeni yako yote. Wa milioni 10 unaandika kama wapo hapa. Haleluya. Wa milioni 7 unaandika, wa 500,000 unaandika, wa 20,000 unaandika, mpaka wa 2,000 unaandika. Sasa ukishamaliza kuorodhesha pale, inaweza ikakusaidia kirahisi kujua kwamba nilipe vipi. Unaweza ukakuta kila siku na mwazia wa milioni 10 na hiyo pesa hujafanikiwa kuiweka mkononi, lakini kuna wa 2,000 ambaye tayari ungeshampunguza umemweka pembeni, lakini wewe umeng'ang'ana na yule wa milioni 10 kwenye akili yako. Kumbe kuna wa 100,000 ambao ungeshampunguza umemweka pembeni. Hichi kitu Mungu amenisisitiza sana nikiongee, kiache kufunga uchumi wa watu wa Mungu, kiondoke kabisa katika jina la Yesu. Kuorodhesha, ukishamaliza kuorodhesha, anzana na yale madogo. Anzana na yale madogo. Issue ya deni ni mbaya. Unaweza kukuta yule mtu ambaye anakudai, umemkimbia, kumbe kuna vingi ulivihitaji kutoka kwake tofauti na hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mengi ilibidi akusaidia tofauti na pesa, lakini kwa sababu adui amekujaza moyo hivyo, unamkimbia, unakosa, unakuta unakosa hata vitu vingine ambavyo ilibidi akupatie ama ilibidi akusaidie. Kuorodhesha madeni yako vizuri. Ukishamaliza kuorodhesha madeni yako vizuri, anzana na yale madogo. Unaweza ukawa umewekeza akili yako sana kwa huyu wa milioni 9, kumbe kuna wa elfu ngapi ungeshamalizana naye. Kuna wa 50,000 ungeshamalizana naye. Kuna wa 40,000, 20,000 ungekwisha malizana naye. Sema amina kama tunaelewana hapa. Amina yako ni ndogo, sema tena amina nzuri hapa. Na njia nyingine pia, usiogope deni. Yaani kuna pale nimekutajia usiogope madeni, lakini pia usiogope deni. Kuna ile tu hata kama mwenye kukudai asipokupigia simu, unalala moyo huko juu juu, pressure, kwa sababu ya hofu na woga. Usiogope. Hakikisha unakuwa na amani. Ukisha kuwa na amani, hata itakusaidia pia kuwaza sahihi. Lakini ukiwa una amani, hata kuwaza kiusahihi huwa pia haiwezekani. Kwa usiogope deni lenyewe, deni lenyewe kama deni, usiliogope. Bwana Yesu asifiwe. Manake usiliingize ndani ya moyo wako likakupa hofu na mashaka na woga, mpaka unakosa ule uhuru wa kutembea barabarani, unakosa uhuru hata wa kulala, kwa sababu unajua unadaiwa. Ukisha kuwa mtu wa hivyo, utakuta hata ile uwezo wa kulipa huna, kwa sababu hata pesa kuipata pia itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Sema tena amina nzuri.
Amen.
Ukipigiwa simu pokea. Ukipigiwa simu fanyeje?
Pokea.
Pokea. Kuna watu wengine ukiwa unadaiwa namba na broko. Ushaona mtu anakupigia simu anakuambia hello, naza ni fulani, una block namba yako, alafu anatumia namba ngeni. Alafu unapokea unasema hello. Sasa hello. Kumbe ni fulani. Ay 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 ay. Haleluya.
Amina.
Mtu akikupigia simu pokea simu yake.
Amen.
Usiblock namba za wanaokudai. Haleluya.
Amina.
Jamani, hilo ni mbaya. Mtu anakupa hela yake vizuri, lakini akishakupa sijui kuna nini, yani kama kuna shetani fulani. Na sometimes ile pesa unaweza ukawa nayo, lakini kuirudisha inakuwa ni kazi. Unahisi ni kama unampa bure vile, na wakati ni hela yake. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea simu za wanaokudai, andika pokea simu za wanaokudai.
Pokea simu zao. Kiona tu simu tena, hiyo ndo wai uipokee. Nyingine ukiziona hizi zinanisumbua, lakini ukiona yanaye kudai hakikisha umefanyaje? Umeipokea. Na pia usiogope kuwa mkweli kwa mtu anayekudai. Usiogope kuwa mkweli kwake. Kama una hela mwambie sina hela kwa sasa, natafuta. Sio namwambia nipe masaa haya mawili pesa iko hapa, kumbe hata hujui utaenda kutoa wapi. Ni kujiua bure. Jifunze kusema ukweli. Mwambie tu ukweli, bwana, sasa hivi hali sio poa kama ambavyo nilitarajia, lakini nipe muda. Muda, mwambie nipe muda. Kwa sababu hata nikikuahidi kesho hamna. Kwa nipe muda. Nikikwambia ndani ya masaa mawili yajayo pesa nitakupatia hapa, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze kuwa mkweli kwa yule mtu anayekudai, kuwa mwazi kwake. Usimpange kamwambia na kuahidi, yani muda si mrefu, masaa matatu manne naleta pesa hapa, kumbe haujui hata mahali pa kuitoa kwa wakati huo. Kukuwa mkweli, kuwa mwazi kwa yule mtu anayekudai.